Yes, bwana, si mara nyingi kuwaona wasanii wakitaka kuzungumza ama kuweka wazi juu ya vile ambavyo wanajisikia baada ya kufikia mafanikio fulani, lakini hii haijawa rahisi kwa Harmonize kutokana na kwamba ameamua kushare na watu wake juu ya vile ambavyo anajisikia baada ya accomplishment hii ambayo ameifikia katika maisha yake, na hii ni kutokana na vile ambavyo ameguswa kuamua kushare hili jambo kubwa ambalo yeye linakwenda kufanyika mwezi huu wa tatu kuhusiana na maisha yake na vitu vingine kama hivyo. Je, ni exclusive ipi ambayo nakupa muda huu kuhusiana na Harmonize? Niko hapa kujuza yote, na hii ni The Highlands Creation East Africa. Mimi ni Southboy, nahakikisha kwamba haupitwi na exclusive kama hizi, kwa maana ya kwamba mimi niko hapa kuhakikisha wewe haupitwi. Sio cha kufanya, wewe jiunge nasi kwa kusubscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na stories mazuri kama haya. Na pia usisahau kulike pamoja na comment chochote juu ya kile ambacho naenda kukusanua muda huu nao. Kama vile ambavyo unajua, mwezi wa tatu ni kati ya miezi ambayo wamezaliwa mastaa wengi zaidi, na exclusive ni kwamba Harmonize naye ni moja kati ya watu ambao wamezaliwa mwezi huu wa tatu, ambapo ameamua kushare message hii na fans wake ambao wamekuwa naye karibu kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa ametoa ya moyoni ambayo anayahisi ama anajisikia kuhusiana na mambo haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika maisha na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameacha ujumbe huu ambao unasomeka kama ifuatavyo. Ni ujumbe wote wa Kiingereza, lakini tutasoma kwa Kiingereza, then baada ya hapo tutautafsiri as we go ili tupate kufahamiana vizuri kwa wale ambao baadaye watakuwa hawajaelewa. So Harmonize kupitia Instagram yake ameposti ujumbe, picha pamoja na ujumbe usemao "It's my birthday month", na kuweka emoji mbili za kushukuru kwa maana ya kwamba huu ni mwezi wa birthday yangu. Na akaendelea kusema ifuatavyo: "I can't believe that we made it to 30 gang", au sio? Na anasema kwamba haamini kama ameweza kufanikiwa kufikisha umri wa miaka 30, au sio? Na akaendelea kwa kusema "Alhamdulillah, I can't share with you my life story." Kwa maana ya kwamba hawezi kushare historia ya maisha yake na sisi, lakini anatamani sana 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 sana, I really want you to focus on your own, kwamba anatamani sana watu wengine wote au fans wake wafocus zaidi katika story za maisha yao wenyewe kuliko kufocus ama kumsubiri yeye ashare story yake ya maisha yake yeye. Na kwa nini amesema hivi? Anaendelea kwa kusema kwamba "Cause it's more interesting than anyone", kwa maana ya kwamba story yako wewe ya maisha binafsi yako mwenyewe ndio story ya kuvutia zaidi kuliko ya mtu mwingine yoyote, kwa sababu at the end of the day hii ndio ambayo story yako wewe, so haiwezi kufanana na mtu mwingine, na ndio maana inakuwa zaidi more interesting kwako wewe kuliko ni watu wengine. Na hiyo ndio sababu ambayo hata yeye pia nadhani amekataa kwa kusema kwamba hawezi kushare life story yake pamoja na wengine wote. Lakini kuna jambo ambalo ameendelea kulizungumza hapa na kusema kwamba "But please do not let them say you can't", kwa maana ya kwamba lakini tafadhali sana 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 usiruhusu watu waseme hauwezi, au sio? Kwa maana kwamba hapa anawatia watu moyo kwamba katika kile ambacho watu wanakifanya na kukiamini wahakikishe kwamba hawaruhusu mtu yoyote awaambie kwamba hawawezi, au sio? Asikukatishe mtu tamaa. Hii ndio maana yake Harmonize, ya kwamba katika kile jambo ambalo unalifanya na kuliamini, tafadhali fanya hivyo kwa nguvu zote na hakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anakuingiza mdudu wa sikio na kwa kusema anakufahamisha kwamba wewe hauwezi, kwa sababu unaweza. Now akaendelea kwa kusema kwamba "Happy March fam", kwa maana ya kwamba anawatakia watu mwezi mwema wa huu wa tatu, lakini pia akaweka emoji za keki, akaweka emoji ya love pamoja na emoji ya cash pale, au sio? Akaendelea kwa kusema kwamba "On 15th", au sio, "we thank God with some celebration", au sio? Kwa maana ya kwamba akamaliza kwa kusema ya kwamba tarehe 15, au sio, tutamshukuru Mungu kwa sherehe fulani hivi, au sio? So huo ni ujumbe wa Harmonize akiwa na wingi mwezi huu wa tatu ambao ni mwezi wa tarehe yake ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 15 mwezi wa tatu, ambapo yeye atasherehekea happy birthday yake kwa kufikisha umri wa miaka 30, ambapo amekuwa akimshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia ameendelea kuasa watu juu ya kile chochote ambacho wanakiamini na kufanya vitu kama hivyo. So huu ni ujumbe wa kugusa ambao Harmonize ameudondosha kupitia Instagram yake, ambapo ameendelea kuwasihi watu ya kwamba waendelee kupigania ndoto zao, lakini pia yeye mwenyewe binafsi anaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amemjalia mpaka kufikisha umri huu wa miaka 30. So what's up kuhusiana na hilo? Update zote kupitia tarehe 15 ya mwezi huu wa tatu, ambapo kutoka kuna happy birthday Harmonize. Nitakuwepo hapa kukupa update zote juu ya matukio yote ambayo yametokea kwa muda huu, lakini pia nikusihi tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tafadhali endelea kugusa Alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini ili uendelee kuwa pamoja nasi ili usipitwe na mastori mazuri kabisa babu kubwa kutoka hapa hapa The Highlands Creations East Africa, kwa sababu mimi Southboy niko hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Na kama kuna mastori yamekupita, tafadhali pitia katika channel yetu uweze kutizama ma videos kibao ya ma updates ya muziki na stories kama hizi za burudani ambazo mimi sipiti nazo, na nahakikisha na wewe pia haupiti nazo kwa kuwa na kudondoshea hapa kila itwapo leo. So endelea kusubscribe, endelea kulike pamoja na kucomment juu ya kile chochote ambacho unajisikia juu ya ujumbe huu ambao ameachia Harmonize. Na please thank you so much kwa kusikiliza hii, lakini pia nikutakie wiki njema kabisa, kuanzia Jumatatu ya leo mpaka wiki ijayo. Thank you so much, na endelea kustick around.